Watoto chakula mzuri, anakaranga vizuri, alafu mtoto anakosa kukula, mama anakuwa disappointed. Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu ametuandalia chakula tofauti tofauti ambazo ziko na ladha. Chakula iko na ladha, maana umeiombea. Tafadhali usikose appetite leo. Ambia mwenzako usikose appetite. Hapa tuko na mixed grill. Tuko na mixed grill. Hallelujah. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuwa mahali hapa. I don't take it for granted. Bwana asifiwe. Kuwa kwako hapa mama ni kwa sababu ya mpango mwema wa Mungu. Wewe ni wa maana. Jipigie makofi. Jipigie makofi mazuri. Amen. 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 Ni wakati mzuri tuko na mtumishi wa Mungu, chombo ambacho cha dhamana Bwana ameandaa ili kikuletee chakula imetengenezwa mbinguni. Haleluya. Mpendwa, andaa moyo wako. Ambia Bwana tu akupe appetite. Kama huna appetite, chukua dakika moja, ambia Mungu akupe appetite. Make sure umekula hii chakula, maana ni kwa faida yako. Kama vile chakula cha mwili kinajenga hii mwili, cha kirohoni kinajenga mtu wa ndani. Mtu wa ndani asikose nguvu. Mtu wa ndani asikose, mpendwa, nguvu. Maana chakula imeandaliwa. Bwana asifiwe sana. Chakula imeandaliwa. Kwa hivyo nasikia kuheshimika sana sana kukaribisha mtumishi wa Mungu ambaye nimemjua kwa miaka mingi. Niko na ushuhuda kana kwamba ni chombo cha Bwana. Haleluya. Nimemsikiza na nimehakikisha kana kwamba ako na kitu cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo lazima tubarikiwe. Mpendwa, utoki hapa vile umeingia. Haleluya. Kwa sababu Bwana ameandaa vyombo, si kimoja, vyombo. Tumehudumiwa mnenaji wa kwanza. Na kuna kitu nimepokea pale. Nimepokea pale. Yaani kuna watu wachoyo. Mungu anakuambia enda ufanye utapata. Amekupatia wazo ya biashara, umefanya biashara, anakuambia nipe tu sehemu yangu, unakataa. Unajifungia tu baraka wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na sasa kuna ingine. Haleluya. Kwa hiyo ni wakati mwema na kukaribisha mtumishi wa Mungu, Reverend Mary Karogo. Tumpigie Bwana Yesu. Tusimame. Amen. Yeye ni chair lady. Amen. Ni chair lady wa Neema Women. Bwana asifiwe. Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemuinua in Jesus name. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Situinue mikono yetu tu dakika moja tumshukuru Bwana. Tuinue tu mikono yako, mwambie Bwana, pokea sifa na utukufu. Wewe unastahili kuabudiwa na kuinuliwa peke yako, hakuna mwingine kama wewe. We love you Jesus, we worship your name. Rekayandarabasekataramasaya. Si kwa dakika moja tumwambie Bwana, wewe peke yako unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Situmpe Bwana Yesu makofi mazuri. God bless you. God bless you. Amen. Tunaweza keti. Bwana wabariki. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa ajili ya wale hawanijui, naitwa Reverend Mary Karogo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni kimbilio na msaada wangu. Ya mimi ni mama, mimi ni mke. Haleluya. Bwanangu anaitwa Karogo. Amen. Mbarikiwa na watoto wanne na wajukuu wawili. And I thank God, mjukuu mmoja tuko na yeye. Ako wapi? Oh, wote wawili. Oh my God. Wajukuu wangu wako pale wote wawili. Tuko na Jerry na tuko na Karogo by the grace of God. Na pia mama yake yuko hapa, my daughter in love. Ndiye huyo, let's appreciate. Nahudumu na kanisa la Christian Outreach Church Joska by the grace of God. My Bishop God, Bishop Shayo, ako upande wa Mwiki kwa neema ya Bwana. By the grace of God, I'm the overseer of this, we call it Eastern Region, Eastern Gate Region, where I oversee 5 churches by the grace of God. Introduction imetosha, I think imetosha. Na leo nimebarikiwa pia kukuja na my daughters, pia tuko na wao pale kanisani. Naomba tuwaweze kusimama that we appreciate them. Yeah, we have Maggie. Maggie pia ako kwa protocol. Can we appreciate Maggie? We have Felista ako kwa praise team. Amen. Yeah, we have Mama Jerry, that is my daughter in love, ako kwa praise team. We have Penina, ako kwa protocol na pia ako kwa ushering. Can we appreciate her? We have Eunice, ako kwa ushering na kwa mama pia. Yes, we have Asha Wambo. We normally call her Asha Wambo. Hallelujah. Asha Wambo is a living testimony. He had a cancer, but by the grace of God, Bwana akamponya. Na kwa hivyo leo she's a living testimony. Nilimkuta Kenyatta akiwa the last minute. Nikamwambia Bwana, you cannot do this, Lord, for the sake of the kingdom. And I bless the name of the Lord. To God be the glory. Today this is a living testimony. She served with passion, akijua kwa nini Mungu alimrudisha. Na kwa hivyo she's Asha Wambo, mpaka akajibadilisha jina lake, actually is Elizabeth Wambo, akaondoa Elizabeth akajiita Asha Wambo. Hallelujah. Kwa hivyo we give God all the praise. Can we appreciate the Lord for that? We have Phyllis, he's intercessory, and we thank God for her. God bless you. Can we appreciate them as they take their seats? Mungu awabariki kwa ajili ya kunia company. Mungu awabariki sana. I really love you. Nashukuru kwa ajili ya Bwana kunipatia nafasi hii na pia kuniita katika utumishi na katika huduma, na nashukuru kwa sababu ya neema ya Bwana. Nimesikia kiongozi wetu Reverend Agnes tuliyejuana sana kwa miaka mingi amemwambia I'm the chairlady kwa neema, na ninashukuru Mungu sababu ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana. Na kwa hivyo miongoni mwetu tuna viongozi tunaoongoza pamoja na wao. Can you allow me kindly to appreciate them? Naomba tu wasimame because they are part of me, they are part of me. Yeah, thank you. We have, I know they will have their time to speak a word, but for this time, allow me to appreciate them. We have Pastor Millicent, is the secretary of Neema Ladies. Can we appreciate? Thank you so much, Pastor Millicent. I'm humbled. Kwa ajili yako kukuja, sikufikiri utakuja na ni surprise. Thank you so much. Asante. It's one of the people that I love in leadership.
Na niliwaambia ya kwamba wakati nilirudishwa the second term, nikamwambia if it is not you people, mimi hii kitu acha nipeane tu iende kwa mtu mwingine. Lakini I thank God sababu walijitoa wakaniambia we will work together, na tumekuwa pamoja, we are leading women together by the grace of God, na they are blessing to me as their leader. Thank you. We have Helen. Helen is one of you. Can we appreciate the Lord? Helen, she's in the department of hospitality, na wakati mwingine namfanyaga treasurer. Hallelujah. We bless the Lord for her. Can we appreciate her? Thank you so much, Helen. You are the one. You are one of the best. Hallelujah. God bless you. We have also Gladys is our host today. Thank you so much for hosting us. Mara Fellowship, can we appreciate Gladys for hosting us? Na ninashukuru sababu pia ya uongozi wake. Amekuwa, kuna wakati alikuwa assistant secretary, but this time round tumempatia treasurer. Can we appreciate the Lord for her? God bless you. Thank you, thank you even for finding time to host me here. Ninajua ya kwamba mlikuwa na watu wengi mngeita, lakini kwa neema ya Bwana tu mkaniita. I'm not taking it for granted. I'm humbled and I say may the Lord bless you. Yeah, together with your husband, Pastor Matthew or Reverend Matthias, the chairman of Mara Pastors Fellowship. We really appreciate. God bless you. God bless you. Yeah, I cannot also forget to acknowledge the leadership. Pastor Agnes, thank you so much, Mama. We really love you. We really love you. Especially me, I really love you. Yeah, this woman, God give her a vision. Mji huu wote hatukuwa na mahali tungeenda kuombea, lakini Mungu akampatia mzigo. Nakumbuka wakati alipokuwa akituambia tukiwa Neema, kuna wakati mmoja tulikuwa kwa executive na yeye kwa Neema, na alikuwa anatuambia, "I feel that I want to allow God in our place, na nataka ile shamba niko nayo Maraa iwe prayer center." Today tunaendaga mahali pale Maraa Prayer Center in the courtesy of this woman of God. Thank you for the birthing the purpose of God in our land. May the Lord bless you. We thank God. Najua hapa nina watu wengi, ninajua I can see my neighbors here. Pastor Catherine, I see Mrs. Pastor Wanyoike, the Deliverance Church. I can see Eunice. Ah, not Eunice, Joyce, Msamaria mwema. Hallelujah. Is immediate neighbor pale kwa church. Nashukuru Bwana. I can see Bishop. Thank you so much, Bishop. I'm happy to see you many, many days. Na nashukuru. Yani nashukuru kila mmoja wenu. Watu wa Mara Praise and Worship Team. Ay, what a wonderful praise and worship team. Yes. You are coming up vizuri. Yeah, nina imagine hii worship, hii praise team haikuwa, ninajua imepangwa juu ya hii mkutano. Imagine, nime imagine, eh? Na vile mmefanya best. Vile mmefanya best. And this is the first meeting in Mara ya wamama. Ah, this is the best. This is the best. So it's a good team. Keep it up. I can see that you are coming out vizuri. Ya tutaenda kuambia Esther ya kwamba kuna watu, kuna kamweneni. We have seen a right somewhere. Yeah, a good team. Yeah, we can adapt you in Neema Voices and we thank God for you. Thank you so much. God bless you. Watu wa Mara, you have done the best because this is the first meeting and we cannot ignore the humble beginning. We cannot ignore the humble beginning. Yeah, Pastor Gladys, Pastor Ann, we cannot ignore humble beginning. Pastor Jane, we cannot ignore the humble beginning. Kwa hivyo tunashukuru sana. Ninaamini wengi hapa ninawajua, ni wachache tu siwajui, na ninashukuru Mungu. Pale kanisani kwetu I know nawajua wote na majina na watoto wao, wananiulizaga hao. Hata wengine wao hawawajui, washirika wenyewe hawajuani, lakini mimi nawajua wao na watoto wao na hata waume wao majina. Kwa hiyo so you can imagine after this meeting nitajua watu wengi wa Maraa. Ya nitawajua watu wengi wa Maraa.
Mungu. Sijui nitaanza wapi, lakini nitaanza mahali kwa neema ya Bwana. Thank you so much, Pastor Gladys. Umeanza vizuri na umeanza with a high kick. You are almost kusema kila kitu ninataka kusema, but the good thing of it ni kwamba Mungu hakosangi maneno yake ya kutuambia. One thing I also say that thank you so much. I don't know why I blend with your madhabahu. I don't know why. Nilikuwa naulizwa na my team, is there any theme color? Nikamwambia no, mimi sitachagua any theme color. Lakini mimi nilikuwa kwa theme color. Oh my God. From the shoe. Oh my God. Pastor Gladys, theme color ilikuwa kuambia praise team theme color. Praise team hamkuamua theme color. Lakini kulikuwa na theme color. Anyway, thank you so much. Yeah, nashukuru sana kwa sababu ya rehema za Bwana na Bwana kutuita katika kazi yake. Thank you so much. Nimeona chairman amerudi. I love chairman so much. Na ni mtumishi wa Bwana, tumetoka mbali na yeye. Na thank you so much Reverend Mathias. Mimi namuitanga Mathias na wewe muite Matthew, mimi namwambia yote ni yake. We really appreciate you even for finding time for women katika region hii ya Mara. Na ninaamini this is a secret.
Oh yes.
Na wacheni nimwambie Mara, you are going to come out strong. Na ninaamini ya kwamba kuna kitu. Nimeona wachungaji wako hapa ndio wako kwa media. Nimekuta wachungaji ndio walikuwa wanatureceive kule nje. Wachungaji wa Mara, guy, what are wonderful servants of God. Can we appreciate those men of God? We are humbled, we are humbled for that. Yeah, ningetaka nikalete neno la Bwana kama jinsi Bwana ameliweka ndani yangu, na ninashukuru sababu ya the theme of the meeting, the theme of the meeting, na ninaamini ya kwamba Mungu atanisaidia kuyanena mausia yake, sababu nilikuwa nikimwambia ningetamani nikuje kunena mausia yake. Sipendi kunena yangu, nataka niyanene ya Bwana. Ninajua nikianza kunena yangu niko na mengi, niko na story nyingi. Wengi uniuliza ulianza aje huduma na mahali umefika, umefika aje? Ya leo nilikuwa nikikumbushwa na hawa wakaniambia walikuwa, I think it is Pastor Agnes au Pastor Gladys ameniambia, ama Pastor Ann, walikuja in MBCI meeting, and in the midst of those men, I was the only lady in the logistic team. So walikuwa wananiuliza aje, but by the grace of God, God has been faithful. God has been faithful. It is not one journey. It is not one journey. I normally say this. Today you can admire Pastor Mary or Pastor Millicent or any other servant of God, but it is a journey. It is a journey. It is not easy. Na bado hatujafika, bado we are moving on. God is molding us. God is making us. Yeah, wapendwa, for being a woman and being a senior pastor in a church is not easy. Na najua leo hapa niko na wachungaji wako na makanisa, the sheep pastors, you are here. I know that you can testify what I'm saying. I know even it is not easy even for the men, not only for the woman, even for the men. For being a pastor is not easy. Yeah, it is not easy. Na mimi nafurahianga sana na ninaambianga watu napenda nione so many upcoming pastors so that I can encourage them to serve the Lord, to serve the Lord. It is not easy, but it pays. Yeah, it pays. Kwa hivyo, it is not in vain. Na leo, I'm talking about our theme was a fruitful woman in the ministry. Na in that line, nimeona tumepewa a good introduction, so I don't need to go back there. I want to talk about serving God purpose. Serving God purpose. Because when you serve God purpose, you will become fruitful in the ministry.
When we serve God purpose, we serve God purpose in different capacity because God has called us with different ability. Na kwa hivyo today we are talking about serving God purpose. When we are serving God purpose, we are going to be fruitful in the ministry. I know that kwamba Mara churches, it will not remain the same again. This meeting inaweza kuonekana like just a meeting, but I want to say this, this is not just like any other meeting. Na kwa hivyo in this meeting, God is going to intervene. God is going to do something in Mara. I was just meditating because I have one of the churches that I'm leading or I'm overseeing in Mara. And I can tell you what is happening in Mara spiritually a bit. I normally do what we call spiritual mapping. Before anything, I do the spiritual mapping. I remember the first time nilikuja Mara kufungua kanisa, tulifungua mahali tu hapa hivi, hapa hivi. Tena nilikuwa najaribu kuangalia nikiwa nimeketi. Na nakumbuka tukapewa kwa nyumba fulani, and it was like the first day tulikuja tuka launch church with a shangwe, tulikuwa na maroli, tulikuwa na mabana, tulizunguka tukiinua mabana, tukafanya maopen air, tukakuja watu wakakuja the first Sunday, sababu tulilaunch kwa matenti, tukalaunch kanisa kubwa, hey, na tukaacha mchungaji. But within a span of a month akaniambia amebaki na kijana mmoja. Nikamuuliza walienda wapi? Ati walikuwa wanakuja wanachungulia Sunday, wanachungulia alafu wanaenda. Na nikamwambia just give heart. Amen. Give heart. We are behind you. We are praying for you. We are backing you. It was not easy. I thank God hiyo kanisa sasa imesimama, liko ile barabara na hapo Mkengezia na hapo kwa neema ya Bwana. Haleluya. Lakini sio rahisi. Kwa hivyo nikiongelea anga ya Mara, I know what I'm saying. Joyce, Bwana asifiwe. Leo nataka tusome tu neno in the book of Exodus chapter 2. Labda sitaongea mengi sana, lakini yale nitaongea najua Bwana atatusaidia. Nimeona vile chairman alikuwa akisema, anasema angalia nyuma. Mimi sitakwambia angalia nyuma. Yeah, I know what it means to be a leader, na kile saa zingine kinauzaga kiongozi. But I'm telling you, this is a good meeting, Pastor Gladys. In the book of Exodus chapter 2, allow me to read verse 1. I wish we have a Kiswahili Bible. Sometimes I like to be real, to be real. Kizungu ni kizuri, lakini ni kukuja kilikuja na Mwingereza. Asante. Kama kuna mtu ana Bible ya Kiswahili akitusomea, tusomee. Ya, utatusomea. Thank you so much, my sister. You are doing a good job.
Mwanzo 2.
Exodus chapter 2 verse 1. Alafu nitakwambia mpaka mahali utafikisha.
Tasoma katika jina la Yesu Kutoka 2 kuanzia hapo verse 1. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na rangi, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama bali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, Na kijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waibrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamuita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamnyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamuita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nilimtoa majini.
Amen. May the Lord bless his word. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo tunaongea serving God purpose. Na tumesoma in the book of Exodus mambo ama hadithi tunapoielewa sana, na ikiwa hauko umeielewa, mwalimu wangu wa theology aliniambia nisiassume kila mtu anajua. Na kwa hivyo unaweza kuwa labda ndio the first time umesikia hadithi hii. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mama mmoja wa nyumba ya Kilawi, na neno la Bwana likasema, na huyo mama alikuwa anaitwa Jokobedi. Jokobedi, hapo kwa Bible hajapewa jina lake, but the mother of Moses alikuwa anaitwa Jokobedi. Neno la Bwana linasema, na baba yake alikuwa anaitwa nani? Amla. I think Amram. Yes. Maandiko inasema hivi ya kwamba mama huyu Jokobedi akamzaa kijana, na ilikuwa ni majira ya wakati wa Israeli walikuwa katika mateso. Neno la Bwana linasema ukisoma chapter 1 kule ya kwamba kukakuja mfalme mwingine, hakujua Israeli juu hakujua Yusufu. Maandiko inasema yule mfalme aliyekuja akaangalia vile Waisraeli wanazaana, akaangalia vile Waisraeli wameongezeka katika mji, akasema watu hawa wakishikana na maadui wangu wanaweza kunimaliza na kuniangamiza. Na kwa hivyo kutoka pale akapanga njama. Njama ya kwanza akasema wapewe kazi nzito waifanye na wapewe chakula kidogo. That was the test number one ya kumaliza Israeli. Neno la Bwana linasema the more walipewa chakula kidogo na walipopewa kazi mingi ndio walizaana sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi understand hiyo kitu kinaendaga aje, kwa sababu kuna siku moja pale kwetu Kware, pale Mutaria, mimi nimetoka Mutaria ndio ninakaanga kwa wakati huu, amen. Kabla niende hapo kwingine, sema amen. Yes, because ninaenda hapo kwingine. So kuna jamii moja nilipokuja hiyo Mutaria ilikuwa na kashida, yani there were wale tunaweza ita vulnerable, they were very needy. Na kila siku kwa ile familia ningepitia pale, nilisikia naguswa na wapatia kakitu, lakini kitu ilikuwa inanishangaza ni kwamba kila mwaka mama alikuwaga na kamtoto. Nikienda nakuta amezaa, namwachia na make sure nikitoka soko nanunua zangu na zake, at least apate ya kunyonyesha. Na majirani ndio walikuwa wanawapatia unga. Lakini tukikaa miezi mitatu, minne, mitano, nikiona mama tena tumbo iko mbele. And I was just wondering, What is happening? Mwathani agocwo. Sasa nao Waisraeli walipewa chakula kidogo, lakini wao walipewa chakula kidogo ndio walikuwa wanazaana. Mungu alikuja kunijibu hiyo swali, sababu niliuliza Mungu juu nilikuwa naombea hiyo familia. Mungu akaniambia, this woman is birthing watu wale watamsaidia. So it was God's purpose. It was God's plan. Huyu mama, I think today she's living in a good place. Wale watoto wamekuwa wakubwa, wamenunulia mama yake ploti, wamemjengea. Alikuwa anakaa kwa site, leo hakai kwa site. Nasema wakati una mateso, kuna mpango wa Mungu katika haya mateso. Wakati uko kwenye shida, kuna mpango wa Mungu katika hiyo shida. You are not alone in that wilderness. Mtu wa Maraa, I have come to tell you today, you are not alone in that wilderness. Yule mama hata licha ya kwamba alikuwa anapewa chakula, haleluya. Sababu usifikiri akipewa anapewa chakula, anapewa mashakula. Wengine wanamletea ile wamebakisha. Lakini nashukuru Bwana wa mabwana, leo hayuko kwa hiyo hali. Leo hata wewe kwa hiyo hali yuko. Jehovah is picking you from that wilderness in the mighty name of Jesus. Inaweza kuwa sio shida ya chakula, but you are in a certain wilderness. One day God give me a message for women. Akaniambia most of the women, they are wounded. Wamama wengi wako na vidonda, wamama wengi wana mateso, wamama wengi wanalia. Asubuhi wanajipaka lipstick, lakini usiku walikuwa kwa blanketi wakiwa katika machozi. Wengine wanalia sababu ya waume wao, wengine wanalia sababu ya watoto wao, wengine wanalia sababu ya vile hali zimewakalia. But today I come with a good message kukwambia in that situation you are coming out with a victory in the name of Jesus. Haijalishi, haijalishi, haijalishi that situation you are passing. My friend, the children of Israel, they are passing in the wilderness. Wanapita katika mateso, wanapita mahali hawapewi chakula ya kutosha. Ilikuwa inaitwa God. Wakaingia kwa mtu anaitwa Sifira. Wakajua now the second stage. Lazima nijaribu. Let me tell you, wewe Mkristo ukilala, wewe Mkristo ukilala, shetani halali. Ako kazi 24/7. Wakati wewe unalala, ujue kuna mwingine anakuaga akiomba. Na ule anaomba again, haombi akuambie wewe amka, enda, enda, enda. Anaomba akisema, Catherine, deliverance, hautaenda, hautaenda. Nasi ni vizuri tujielewe. Today we are coming to lighten the candle. I say we have to be awake again. Bwana Yesu asifiwe. So, strategy number 2 ya Farao akasema, ukiona kila mwanamke Mmisri akiwa na mimba, siku ya kuzaa, Sifira na Pua mkae karibu. Sifira na Pua mkae karibu. Nimewatuma kwa mission. Nimewatuma kwa mission. My dear brothers, my dear sisters, oh, hallelujah, msijali. Nimezoea kuhubiria wadugu na wadada. Hallelujah. Yes, hata wadugu wako, hallelujah. Dear sisters, devil is a schemer. I say devil is a schemer. But glory be to God, our Father and our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Maandiko inasema hivi, wakaambiwa strategy number 2, schemer. Akaambiwa ukae pale kwa kitanda, akitaka kuzaa, ukiona ako karibu. Bwana asifiwe. When you see Kiswahili, Kizungu ndio hiyo inaweza semeka, Kiswahili haiwezi semeka. When you see the stool, hallelujah, please, ujue mtoto ako karibu, be ready, be ready, ndiposa uwe, ikiwa ni kijana na ikiwa ni msichana, uache aishi. Have you ever thought kwa nini msichana aishi? Ndio wamuoe, ndio wamconvert, ndio katika their uzao wao, yani their nation iendelee kuwa kubwa na yetu iendelee kuwa ndogo. So wakabu, na ukiona ni kijana, kill him, usiache aishi. Let me tell you, we have people and we have maskimas wanakaanga church. Thank God, poor and Sifira, they fear God. But we have other Sifiras and mapua, they did not fear God. Wakiona mshirika mgeni akiingia church, kuna vile tu wa mama wanamwangalia. I wish ungekuja na washirika wako leo wangekuona. I wish ungekuja na wao. I wish. Hallelujah. Kuna maskima wanatumwa kwa every church. Wakiona mgeni akikuja ndio wabele kumsalimia. Alafu wanamuuliza umetoka? Tumetoka church gani? Ndio umehamia Joska. Wacha niongee Joska nisiongee mara. Unasikia? I thank God wangu wa kwamba wafanyagi hivyo. Ikiwa kunaye anaweza fanya hivyo. Hey, sisi tunasemaga we mark them and we avoid them in Jesus name. Ile sermon bado inafanyaga kazi. Yes, serving without excuse. Hallelujah. So unakuta hao kazi yao ni maskima. Wakiona kanisa linaendelea kuongezeka, they just came. Wanauliza ni nani huyu anafanya pasi siku hizi? Navaa nguo mpya kila Sunday. Tumeona vile wanakuja. Nani huyo? Ya tunajua ni fulani anafanyaga pasi shopping. So wanaanza, they scheme, they scheme, they strategize vile watawamtoa kanisa. Spirit of Pharaoh, it is still operating even today. Wamama, we are here to serve God purpose. Ndio tuweze kuelewa the schemes and the strategy of the devil. Na kutoka hapa kwa hii mkutano, utasimama kwa hiyo kanisa, utajua mahali utafanyia kazi. Hautakubali the spirit of Pharaoh to operate in that church again. Every scheme of Pharaoh, every scheme of the devil, yakamaganda bosia, tunatangaza haitafaulu. Tunasema makanisa yatajaa mama, makanisa itajaa wazee, makanisa yatajaa vijana, makanisa yatajaa watoto. Kanisa la Mara, we are breaking the limit. We are going to another level in the mighty name of Jesus. Women, we are the ones to secure the vision. We are the ones to secure vision. I pray God to give us today Pua and Shiphrah, the people who fear God. Wakiona stima akienda kuleta strategy, wanasema, wanaambia huyo mama, you cannot leave this church. This is a good church. Our pastor is a good pastor. Aye. Sijui kama unajua watu wengine walitoka church kwa sababu waliambiwa you are a bad pastor. Shakayanda Busia. Thank you wake wa wachungaji, tuko hapa na tuko na washirika wengine wetu hapa. Hallelujah. Yaani kuna strategy ya devil. Hiyo ni strategy ya devil. Ati basi wetu ni mzuri, basi yetu ni mzuri, lakini mke wake. Sema shetani ashindwe mfululizo. It's a strategy of Pharaoh. Mama, hauna shida. Nasema hauna shida. Kesho enda kanisani ukibeba mkoba vizuri, kanyaga vizuri kama mke wa pasta. Hey!
Mimi nitawapasi. Kwa hivyo wachana na yeye. It's like any other woman in the church. It's like any other leader in the church. Kuna mscreen kutoka juu mpaka chini. Tia kileo inaonekana walikuwa wamekosana. Kivile amekuja kwanza kiwiki kimeangalia hivi. Ati hata pasi akihubiri tulikuwa tukiona vile alikuwa anamwangalia. Vile alikuwa anamwangalia. Kwani anamwangalia? Hata wewe alikuwa anakuangalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The scheming and the strategy of the devil. Bwana asifiwe sana. Other strategy, they wait for a pastor to say a word. Anaanza kubeba. Maskima, ulisikia vile leo alikuwa anaongea. Ulisikia vile siku hizi anaongea. Siku hizi anaongea juu ako na doo. Anafikiri sisi wote hapa ni matajiri. Anasema ati sijui tunafanya mradi, tunafanya mradi. Mnaona vile economy inakaa? My friend, pastor anaongea mawazo ya Mungu. Sababu God is not God of season hizo za taifa, is God of all season. Wakati wa COVID watu walibarikiwa. Wakati wa COVID watu walinunua maplot. Wakati wa COVID makanisa yalijengwa waliporudi. Haleluya. Kwa sababu Mungu haendi na hiyo majira ya watu. Kuna majira ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The scheming and the strategy of the devil ya kumaliza kanisa, ya kufanya kanisa lisiongezeke. Tunasema tukitoka leo kanisa la Maraa, tunasema makanisa yataongezeka. Hao maskima leo tunawakanyagia na tunasema jina la Bwana litainuka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu mwingine kanisani ako na sura mbaya. Acha niseme hii. Nilipoanza kanisa ikiwa dogo, na sina uoga kusema hii nasemaga. Kuna mama mmoja, ukiingia mgeni tu akiingia kanisa, jicho peke yake lilikuwa linafukuza. Vile sitasema jina sababu niko online, haleluya. Lakini najua bishop nikimwambia anajua. Huyo mama alitapatapa kina makanisa ya Joska, hata wale wanapatapatanga. Joyce unajua. Hao wanajua. Jicho peke yake alikuwa anaangalia hata leo hapa. Yaani sijui angalia huyo hapo mbele yako ama nyuma yako, angalia kama ana smile. Yaani anapiga watu stone face. Sijui kama umeshakuta watu kama hao church. Hakuna kitu umemfanya. Hata mtu ni mgeni. Yaani vile mtu mgeni na vile anapendeka kukaribishwa vizuri, vile anapendeka kuona upendo. Yaani hiyo church yenu kuna mama mmoja amewekwa pale Moscow, shetani ya shida. Anakaa pale. Mimi hata nilikuwa nasema si Mungu saidie huyu mama. At least badala ya kukaa, si akae like a beggar ule alikaa in the beautiful gate. At least na hapo nje kwa gate. Awache kukaa ndani. Alinitesa huyo mama. Alinitesa. Kanisa huyo mama alinitesa. Na kanisa ilikuwa ndogo. Si kama leo. Leo akiangalia pande hii ataona pande hii ingine. So, alitesa mpaka waimbaji. Unajua sijui kwa nini nimefanya niongee hii, sababu kuna watu wako hapa na labda mnapitia the same same thing. Huyo mama, praise and worship walikuwa wakiamka kuimba, anasimama hivi kama kisingiti, anaangalia. Sasa ni kimoko inaga, ni kimoko inaga, kimoko inaga. Sasa hiyo sisi tumeruka, tumetokwa jasho. Anauliza, mnaimba nini? So Sunday ijayo kiongozi wa praise and worship akishika microphone akimuona amefreeze. Hallelujah. Sijui kama mna face hiyo mambo wachungaji mko hapa. Glory be to Jesus. Ni level, ni level, ni level, ni level hiyo. Mimi leo nimepita kwa jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Bwana. Na ujue ni level. Wakati huo ningemuita in face, nimwambie toka church. Ah, shaka yanda buzia. Sasa lazima.
Penda tu sababu haleluya, pia namba inaongeaga, namba inaongeaga wachungaji. Kwa hivyo ningemvumilia, ningemvumilia, ningemvumilia. Leo sio mimi nitamtoa, atatoa na protocol. Si mimi nitamtoa, atatolewa na madikoni. Ataulizwa, na wewe tunaona hauna nia mzuri kwa church yetu. Unaroga kanisa kwa nini? Haleluya. Leo atatolewa na maintercessor kwa magoti. Kuna watu, kuna level inafika, wewe mchungaji hata haushughuliki. Maintercessor wanapiga dini, wanapiga maombi. Chochote kisio cha huko. Flash out, flash out. Kuna baki kile kiko uhai. Haleluya. Wapendwa, lazima kanisa la Maraa tutafika to that level. Lazima makanisa ya Maraa tunavunja limitation. Tunasema leo we are going to serve God purpose. Oh my God, let's go back to our message. That was the second strategy. So, katika hiyo strategy, mama ya Musa juu alikuwa nyumba ya Walawi akapata mimba. Haleluya. Na akazaa. Alipozaa, sasa turudi to our text, Exodus chapter 2. Yule mama alipozaa, kaangalia kijana hivi, kaona hapana, siwezi kubali huyu kijana auawe. Because the strategy number 3 ilitokea hivi. Strategy zilikuwa, let me tell you, hata wa leo, hata ikiwa sina huyo mama anaangalia watu vibaya, kuna other strategy ya shetani bado ina operate. Kwa hivyo siwezi lala, siwezi lala. My friend, hata ikiwa intercessors wako, lazima anta za kiroho zikae juu. Lazima poto ya ungu nikae nayo. Lazima niangalie which other strategy the devil is using. Kwa hivyo mama, usikawahi fika. Mtumishi, usikawahi sema umefika. Just ask Reverend Agnes, ako kwa prayer center. Even devil worshippers wanaendaga prayer center. Sababu devil is a schemer, a strategy. Ndio ukienda kuomba ikiwa haujielewi, wengine wanakuinteract, maombi yako yote unawacha wapi? But thank God to the woman of God, she's very prayerful. Akiomba anaombea yule mlima. Wale wako pale wakiomba wanaombea ule mlima. Wanasema, devil, you cannot be able to hijack the prayer of the believer in this territory in the name of Jesus. Na hiyo ndio inafanya ukienda mlimani unatoka na maombi yako. Hallelujah. One day nikakutana, sema one day nikakutana na mzee. That is, I think last December, not this, ilikuwa ile ingine last December but one. A very rich man, a very rich man. By the grace of God, akanipatia tu nafasi. Nilikuwa kwa mkutano wa certain tycoons, wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. So huyu mzee tukakaa karibu na yeye. Is an investor, a very tycoon man. And then tukaanza kuongea. Akaniambia ilikuwa December, akaniambia gari yangu imejaa vitu sababu nataka nangojea mke wangu na tuko na pickup ingine na tuko na lori tunaenda prayer, tunaenda kuona children's home. Kaniambia every December they offer sacrifice kwa children home. So si moja sio mbili, wamejaza wako sawa. Alafu akaniambia, unajua kitu kingine? Unajua basi nikaona kama mimi ni wa shetani. Mimi nikamuuliza kwani wewe ni wa shetani? Unajua ni yeye ananiambia. So nikamuuliza kwani wewe ni wa shetani? Akaniambia hapana. Unajua mimi Januari ikianza hivi tunaenda Heaven's Gate na mke wangu for 7 days. Jesu, Hata kanisa hawa watu hawaendangi. 7 days. By the way, hata ni kiongozi wa ile chama ya watu wa Kikuyu ya kiama kiama, anaenda 7 days. Is a leader. Bwana asifiwe. Is a leader. Kwa hiyo kitu yao is a leader. Hebu imagine wewe Mkristo, wewe Mkristo, hebu angalia the scheming of the devil. Wapendwa, for 7 days wanatoka Monday asubuhi, watarudi Sunday jioni. Prayer and fasting. Aliniambia hata hiyo chai ya huko sisi hatukunywaki. Wale tumeshaienda Heaven's Gate, unajua kuna kachai kengine ukikunywa unasikianga umeshiba. Akaniambia hata hiyo chai hawakunywi. Nikamuuliza na maji, akaniambia hata mate tunatemaka chini, hatumezi. Serious sacrifice. My friend, sisi Wakristo tuko wapi? Wakristo hata kwa ibada unalala. Jesus, hata kwa ibada unalala. Huyo kanisa haendi. Nimekwambia si wa kanisa, hata ndio imefanya nikwambie ni wa wapi, sijakwambia ndio ujue. Hao. Akaniambia kuna nguvu watatoka nazo ati za kukuja kusustain their altar. Wewe your altar iko sustained na nini? Musheneneko, kukula sana, kukuja kuangalia pasi vile amevaa. Si mumeambiwa hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini other people in other altars, they are fighting for their altars. Na nikakuja kujua kwa nini ukienda wale tunajua, I don't know, hiyo altar yao moja ilikuwa pale, how do you call it, pale Tuskys, pale Ruai, pale mawe mbili hapo. Hapo mngeenda hapo ulikuwa unakuta magari wakati wanatoa wameenda, walikuwa wanaendaga Saturday. Unajua ni serikali ilikuja kukataza, lakini si ya kwamba hawaendagi. Sasa kile walifanya, they change the strategy. Sasa wanaendaga kwa manyumba kwa mmoja wao. So hizo mbuzi walikuwa wanaenda kukulia those shrine hizo, wakabadilisha, wanaendaga sasa kwa nyumba. Now sisi kanisa tuko kwenye usingizi. Sisi kanisa hatujielewi. But other people in the other world, they are scheming, strategizing. Juzi mmoja akanipigia simu, nikaona tu ananibo, yani nginyagiuria kama nikacheka, nikasema yani shetani, tunaweza fika na wewe hapa. So Mungu akafanya huyo mtu tukutane tena. Ndio alinipigia simu akaniambia, Rev, sasa tunataka kununua kiwanja hapo Joska. Hapo Joska wanataka kununua kiwanja kwa sababu wanataka kuweka hiyo shrine, hiyo altar yao. Akaniambia wanafanya at daily challenge. Unaona hizi daily challenge tunafanyaga? Mpaka nikasema Jesus Christ, yani hizi daily challenge watu wengine tunashirikisha, wanatakaga na wao tutakuja kuwashirikisha. Akaniambia, unajua mimi nimeona watu wa kanisa mapasta, hata ikiwa wewe hujai nipigia, wakiwa na mchango wananiitaga na ninapeleka. So si unichangie leo angalau 500. Kamuuliza, excuse me, ati nikuchangie? Okay. Nikamwambia tutajua hiyo maneno. Nikasema, nikashikwa na ile hasira. Nikasema Mungu, huyo mtu uniletee siku moja. Mungu amefanya tu juzi tu tukiwa na hii mkutano, nikakutana naye mahali kwa petrol station. Nikasimama, nikamwambia, excuse me sir, Ati ulikuwa unataka nikuchangie nini? Nikamuuliza, hiyo madhabahu niko na ushirika nayo. Hiyo haiwezi ona dhabihu zangu. Akaniambia nafsi zangu ninapeanga nanga kanisani. Nikamwambia yako ni mzuri ukileta kanisani, sababu siku moja itakukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujazwe na Roho Mtakatifu. Tuache kuogopa shetani. Tuache kuinamia miungu. Wapendwa, strategy ya tatu ilikuwa kila kijana auawe. Kila kijana akizaliwa, sababu sasa hawakufi wakati Sifira wanawazalisha. Sasa kila kakijana kakisikika kwa boma fulani kauawe. Mama ya Musa akajua, mimi siwezi kubali mtoto wangu akufe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema mama akamtengenezea kikapu. Mama akampeleka kwenye mto Nile, akajua hapa ndio binti ya mfalme ukuja kuogea. Ninaongea mambo haya nikisema ninayaongea katika spiritual realms and physical, kwa sababu if you are a woman of God, we are in the church, we have to open up our eyes. Kuna vitu unahitaji wewe ujue ya kwamba usikutwe tu na adui kama haujijui. Lazima macho yetu ya kiroho yafunguke. Ninaomba tukitoka kwenye mkutano huu, wacha macho yetu yawe yamefunguka. Wacha macho yetu yawe yamefunguka. Wacha mbingu iconnect na maisha yetu, na kwa hivyo tutaelewa mbingu. Amen. Mama akachukua katoto kake akakapeleka. Maandiko inasema ya kwamba akakaficha kwa madhanje. How do you call it, the madhanjes? Ndio hiyo, the madhanjes. Kiswahili, simseme Kiswahili bwana. Hiyo madhanjes. Kakafichwa pale. Katoto ka miezi 3. Mama alikuwa amekaficha wapi? Bereni alikuwa amekaficha wapi? Sababu lazima angekaficha mahali. Wakati kalianza kushout ndio alikatoa, akajua katajulikana kako huko. Wamama, lazima mambo ya kiroho ujue kudeal nayo. Bwana Yesu asifiwe. Deal with the spiritual things before you deal with the physical things. Kanisa la Bwana, mambo hutendekea katika ulimwengu wa kiroho kabla iwe manifested in the physical world. Bwana asifiwe sana. Lazima wamama tutaamuka. Maandiko inasema ya kwamba mama alipoficha ule mtoto pale, akarudi nyumbani, akaita dada yake, ya. Akaambia Miriam, just come, enda ukae mbali, uangaliange mtoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. So many things tume expose to the devil. Watoto wetu tume expose to the devil. I like the movement Pastor Millicent yako nayo ya kuombea watoto. Inaitwa Tema. Yes, oh, it is that basket. Hata sijaijua that basket. Tema anakuwa na movement ya maombi ya kuombea watoto. Na niliona juzi amesema anaombea tangu akiwa kwa tumbo, wakati wa conception, mpaka wakati watakuwa wakubwa, mpaka wakati watakuwa wameolewa. Haleluya. Mama ya Musa hakuexpose. Today, women of God, tunahitaji kuwa uangalifu sana. What caused us? Kile kinatukura, Bwana asifiwe, ni ya kwamba we don't know how to strategize spiritually. Devil know how to strategize, but we don't know how to strategize. Do you know that church can grow? Bwana asifiwe. Si kwa sababu ya church growth is possible. Hapana, kwa sababu ya kitu umeanguka kwenye magoti, umekizalishia katika ulimwengu wa rohoni. Wapendwa, ninaomba siku ya leo ya kwamba tutazalishia makanisa katika ulimwengu wa rohoni, mazao ndio itarudi kuonekana. Mimi huambia wamama ya kwamba kuhudumu kwangu kulikuwa na ugumu sana, lakini Mungu akanisaidia. Ayayayaya, haleluya.
Children. Sijui kama unajua umebeba watoto wako. Sijui kama umebeba watoto wako. I'm sorry to say this, lakini mtanisamehea ya kwamba ni kweli mume wako ni kuonana mlionana. Yeye is a son of somebody, but you have your sons, you have your daughters. Mwathani agocwo. Yes. Hey, I thank God because my daughter in love she's here. Yes, anajua Steve is a son of Pastor Mary. Lakini yeye ako na kijana wake Karogo pale. Ako na daughter yake Jerry. He have to fight kwa ajili ya kizazi chake. He have to fight. As I fight for my son, naye ana fight kwa ajili ya watoto wake. Wapendwa, most of generations zimepotea sababu sisi wamama Mungu ametupatia womb. Do you know why you have a womb? Do you know you have a womb? Wazee hawana womb. They have stomach. But you have a womb. Jesus, to incubate, to incubate, to incubate the generation, to incubate your children, to incubate your sons, to incubate your daughters. Hallelujah. Wamama, God has given us a womb so that we can incubate. Mother of Moses, zaidi ya kubeba, aliweza kuincubate again. Aliweza kuincubate again. Can we be able to incubate even our spiritual sons, our spiritual daughters? Ah, shakayanda rabosaya. Wengine sio wazuri, lakini we can incubate them. Tunaweza kaa na wao, hata ikiwa sio wazuri, wanaweza badilika. Haleluya! Ikiwa sio watumwa wa shetani, ni udhaifu uko ndani yao, wanaweza kubadilika. Can we incubate them? Can we carry them? Can we hide them? Church of Jesus Christ, women, we need to have fruits in the church. Ah, haleluya! Yale mambo unafanya kwenye siri, kuna wakati itaonekana kwa wazi. Bwana asifiwe. Nimesema one day, sema one day. Nikaamua hakuna kwenda church. Ngai owe ukaga utuku. Bwana asifiwe. Najua kwa madhabahu ndio maneno inatoka wapi. Jesus. Nikaamua hakuna kwenda. I was a member in a certain church mahali tulikuwa tunakaa Dandora. Wapendwa, I remember that night. Nilikuwa nimeambiwa familia yote ilitana mkutano na ikasema hiyo kanisa sitarudi kwenda hiyo ikiwa sitaijua kwa hapa wa ACK na kupenda. Bwana asifiwe, sina shida na ACK. Nikaambiwa ikiwa sitaenda PCEA niende ACK. Nilikuwa nimepewa mpaka proposal ya makanisa yale nitaenda na nimeokoka. Na sasa my father was a pastor, by the way. Mimi nimelewa, mimi ni mtoto wa pasi. Hallelujah. But along the way, sema along the way, huyo upasi wa pasi huyo ukafanya nichukie God. Naomba upasi wako usifanye watoto wako wachukie Mungu. And I go astray, but by the mercies of God, Mungu alinirudisha. Amen. Today my father akikuja, hawa washirika wetu wanajua, bado anasema yeye ni pastor wa wake wawili, lakini anawaambiaga aliachia mantle msichana wake ndiye Deborah. So aliniachia the mantle. I thank God for that. I thank God for that. Kwa sababu nyumba yake haikukosa taa. Mungu ambariki sana sababu alipenda Mungu. Na wale wako hapa twasema wao hawatatoka na hawatafanya watoto wao wachukie Mungu. Hallelujah. So in that situation, nilijikuta hapo.
Sababu nilikuwa napenda Mungu, nilipopata kule nilioleka, ikasemekana ya kwamba hiyo familia haiokokangi, hizo makanisa za wokovu. Ni sababu ile mbegu mzazi alikuwa amepanda ndani yangu ya kiroho ilikuwa sige manage. Nimesema ikiwa kwa hapa PCEA, God bless you. Si tuna shida na PCEA, sina shida na Anglican, I love them. Lakini kule nilikuwa nimezaliwa, ile mbegu haingeniruhusu. Na ikasemekana nisiende kanisa, na familia yote ikaitana committee. Na ilipoitana committee, ikasemekana the right thing, sababu huyu tumeona hataacha, ni kumfukuza. So my husband akaitwa na familia, akaambiwa ya kwamba tumekupatia siku 7 ufukuze huyo mwanamke, lakini mtoto wetu asiende na yeye. Sasa hiyo kama boy Steve alikuwa na miezi 2, a very small baby. So unaona kailele tu kasichana kamohikano, how do you call it, mohikanos? So a small girl but with a zeal of God. Kuna kitu kinachemka bado, kuna kitu kinachemka. So akaniambia, so akatafuta strategy. Kwa hivyo strategy number 1 ni kusema usiende church. Si anajua moto utazima. Ukiona mama anakataa kwenda kanisa, yeye na shetani wako karibu. Mwathani agocwo. Yeye ati amechoka, sijui alikwazwa na nani, sijui aliboeka nini. Juzi niliambia watu, mimi wewe boeka, wewe kwazika, kwani wokovu ni wetu na pastor, wokovu ni wako. Bwana asifiwe. Unatakaga ati hutaki kwenda church sababu ulikwazwa na fulani, mpaka unahama hiyo, unaenda hiyo ingine, hata hiyo utakwazwa sababu utakuta watu, hautakuta malaika. Wewe tulia. Bwana asifiwe sana. Tulia. Bwana asifiwe. Utakutwa tu na Yesu kirandaranda. Hata hautajulikana ni chakula gani ilikufurisha tumbo. Juu umekula chakula nyingi. Umeenda kwa watu wa laini. Na ikiwa uko hapa wa laini unisamehe. Laini kiuta. Ash. Umetoka hapo. Umeingia kwingine, msiingie kanisani bila vitambaa. Wanawake hawaongeange kule mbele. Sasa huko tena unawekwa moto, unajazwa, unatulia kama mtungi. Unaona, hapana. Kwa Pastor Mary tulikuwa tunapewa tuombeze. Acha nirudi huko. Tena ukiwa kwa njia unakutana na rafiki yako, anakuambia, unajua tukienda Kayole, unapewa unabii. Unapewa mambo yako yote. Unapewa mambo yako yote. Ati pasi yetu ako na kioo. Kai, sasa hii maneno mlitoa wapi? Haki hiyo maneno mlitoaga wapi? Shetani ashindwe kufundisha. Hata pasta ukiona haoni, anaonaga. Hawezi itwa bila jicho. Every pastor ameitwa juu kuna jicho fulani Mungu amempatia. Kila tumefanyika, we are blessed differently. Tumepewa vipawa tofauti. Lakini hata yeye ana jicho, ana kioo. Hiyo mnasemaga ati pastor mtoto anageresha hiyo. Na kioo, ana kioo namna gani? Ako nayo. Ako nayo. In fact, kwanza akikwambia enda anza biashara fulani, inanawiri, inafaulu. Mwingine hata kuongelesha sana, atakwambia Penina, enda ubarikiwe. Na unaenda unapromotiwa. Haleluya. Hata kuweka maji, hata kuweka mafuta, hata kuweka vifagio, hata kuambia umamiwa. Na ikiwa uko hapa, uko kwa hiyo njia, tafadhali nisamehe. Haleluya. Shaka ya dagosia. Haleluya. Hata ikiwa haujapewa maji kwa kwenu kanisani, hata ikiwa hujapewa mafuta, hata ikiwa hujapewa kifagio ya kufagia mapepo, Jesus, mapepo unafagia na kifagio, my friend, itakugonga ushangae, na ndio unakufa ukiwa maskini. Mungu akusaidie. Yesu alikuja akatuweka huru, na tuko huru kabisa. Haleluya. So tunakimbia tutoke huko kwa hiyo church, tunaingia kwa hiyo ingine, sababu hiyo ingine ndio iko na kaa kwenu.
Mungu aliyekuita akakuleta kwa hiyo kanisa alijua kwa hiyo madhabahu imebeba utajiri wako, kwa hiyo madhabahu imebeba kunawiri kwako, kwa hiyo madhabahu imebeba uzima wa jamii yako. My friend, huyu pastor hata birthday ya watoto wako ako hapo, akiwe kile mpaka mnapewa damu na mnaenda na damu ya pastor. Wewe rudisha damu ya pastor. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pastor amekufa na wewe. Na hao watu tunakufaka na wao wachungaji. Niki matweka wogu. Kwa nini mnatufanyaka hivyo? Haki kwa nini surely? Haki kwa nini? Pastor, pata nguvu. Jehova atakulipa. Jesus will pay us. No matter. Mawapo inotolele Ngai. Hallelujah. Yaani wale umekufa na wao, wale umesimama na wao, wale umefanyia mambo yote, karibu utoe uhai umweke. You can imagine. Ninaomba siku ya leo, ikiwa uko hapa na ulikuwa unataka kuhama hiyo kanisa, usihame hiyo kanisa. Sijui ninaongea na nani. Enda usimame. You serve the purpose of God in that church. Bwana Yesu asifiwe. Mama ya Musa, nilikuwa nimefika wapi? Nikaambiwa nisiende kanisa. Sasa nimalize hii ama niachane nayo? Simwache niachane nayo. Nikawa nabeba mtoto, the 2 month baby, naenda kwa ushirika. So sana ningeamka mapema. Kanisa nilikuwa nikishiriki pale Dandora Gospel Revival Center, ilikuwa inaanza mapema. So kulikuwa na ibada ya 6. So mimi nilikuwa naamka najifanya naenda kwa bafu, lakini nilioga usiku, naenda na karai. Si mzee mafikiri nimeenda kwa bafu. Alafu tulikuwa na duka, ameenda kufungua duka. So si amesikia karai imevurutwa, hivyo anajua uko kwa bafu. Alafu nachukua vyombo napeleka kwa sink. Naacha vyombo kwa sink na karai kwa bafu. Naacha nimefungulia tu maji kidogo titi titi, alafu nakimbia church. Nakuta ibada inaendelea. Naomba, naomba. Nikiona saa 1:30, saa 2 iko karibu, nachomoka mbio, narudi. Naosha vyombo. Kwa nini nafikiri vyombo ilikuwa chafu? Nilikuwa nimeomba osha usiku. Kwa hivyo nimeziacha kwa sink. Natoka na vyombo, narudi nazo kwa nyumba. Ananiuliza, umako? Ai, sinki na gwithamba. Si nilibeba karai na nikabeba vyombo. Si obvious, lazima ni take time kuoga na kuosha vyombo. So wakati mwingine ningeweka manguo safi kwa karai, nijifanya nimeenda kufua nguo, niende nimwagie maji nianike, ndio nikimbie kanisani. Kutoka hapo, I like that church. Home fellowship zilikuwa zinafuatilia washirika, especially wale wameokoka, wakanifuatilia. Siku hiyo walikuja, walienda kwa duka kwa mzee kwanza, wakasema kuna dada aliokoka hapa na alituelezea kwao ni hii plot house number. Good. So wakaambiwa, okay. Unajua mzee wangu wale wanamjua haongeagi sana. Okay. Zungukeni kwa gate mtamuona. Akakuja. Kabla wazunguke hivi kwa gate, amefika kwa mlango wa nyumba. Jirani Roshi. Roshi, how what's wrong? So kiongozi wa ushirika alipofika tukakaa pale nje, akani disciple, akanielezea mahali ushirika iko, akaniambia ni ushirika inakuanga Monday jioni saa 1, kama ninaweza patikana. Nikamwambia nitajua. Wakaniuliza nyumba yako ni gani? Nikamwambia iko ni hii, lakini funguo iko na mzee na ilikuwa imepotea. Si lazima uwe na hekima. Na special na ilikuwa imepotelea tu. So tunaitafuta tu. From that point nikashika njia ya kwenda ushirika Monday.
Nikabeba, nikachukua kikapu ya kwenda soko. Wale mlikaa Dandora mnajua 41. Nikasema ninaenda soko kununua nyanya 41. Nikaingia kwa ushirika juu ilikuwa karibu 41. Nikashiriki. Sunday, mara Monday ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wamama tu mushene wa wamama makanisani akakuja kwa duka, habari yako Mama Steve? Sasa nilikuwa nataka kuona Mama Steve, tunaenda naye ushirika. Mama ya Musa alificha mtoto kwa miezi 3. Haleluya! Kwa miezi mingapi? Wamama wacha mshene, wacha kiherehere. Oh, mama. Oh, wengine wanapitia machungu, wengine ukimwona kanisani wacha kumjudge, wacha kusema mtoto wake ananuka mapampas, hana kitu, hana pesa. Hiyo kapamba kamoja ndio alipata na ni kukopa kwa duka. Wacha kumdharau, penda kila mtu ataingia kwa hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mzee akajua hata niuliza, akanitime. So the following Monday, the same case. Jerry na Mushene, enda ushiri na mtoto wako. Nilipofika nikakuta amefunga nyumba na kufuli. Nikakuta amesimama kwa mlango ya duka, akaniuliza umetoka wapi? Kwa soko. Kwa soko gani? Nikamuonyesha manyanya na kikafishi. Akachukua manyanya na kikafishi ikapigwa chini. Glory be to Jesus. Hiyo uchungu ilikuwa ndio leo nihimize mtu. Bwana asifiwe. Kaogeshwa chini. Kachukua mtoto wake, kaniambia, "Ehe mwana." Katoa mtoto. Alipochukua mtoto kutoka hapo, mimi nikafungiliwa nje. Nikaamua niende na nisikike area yeyote ya Dandora. Wapendwa, kakaa na mtoto wake. Mimi nikasimama, mlango ulikuwa wa chuma, kulikuwa kunanyesha. Nikaanza kupiga piga mlango hivi vile tu napiga piga tu, unaona mlango ilikuwa na hii kitu kama hii, so I just hiyo tu. So akakuja akaniambia, tiga kunegenera, acha kunipigia makelele. So all of a sudden I started singing. I started singing. Nikaanza kusikia nyimbo zinakuja, nikaanza kuimba, kukaanza kunyesha. Wamama majirani wa plot wanakuja wananiambia, Mary, kuja tu, acha kunyeshewa nje. Mimi siwaongeleshi, I'm just singing. Like Paul and Silas in the prison, I was just singing. These things are not story. These are true encounters. Wakati unaposomanga story ya Sila, unafikiriaga ati hizi ni story. It's not a story, it's true. I started singing. The Holy Spirit came upon me. I was singing a new song, hata waleo siwezi kuambia, but I was singing the whole plot. Kulikuwa na wadada wawili wakaanza kuomba, they were praying kwa hiyo plot, wakaanza kuomba, wakaomba, and then saa 6 ya usiku ikafika, kuanzia saa 1 ninanyeshewa, ninanyeshewa, sisikii mvua, nina sweat. I'm just singing. I was encountering with God. And then after that, kitu saa 6:30 akakuja akafungua mlango. Alipofungua mlango hivi juu alichoka kushika mtoto, akileta mtoto kulala, akienda kuingiza mtoto, nikaruka kwa kiti, akaniambia nimekuambia utoke. Nikasikia sijui ni nguvu za Bwana, wacha niseme ni kama zilikuwa nguvu za Bwana. Nikajikuta nimeanguka chini kwa hiyo floor, nikalia, nikaomba, nikajazwa na Roho Mtakatifu. Hakamarandabozia, nikaanza kuongea na lugha haelewi, nikaongea na lugha haelewi. Ananiuliza unasema nini? Ananiguza, unasema nini? We nyamaza, unasema nini? Unauga wewe. So mimi sina sasa, hata mimi mwenyewe sijui ninasema nini, my friend. Ninaongea na lugha hata mimi sijui, hata mimi mwenyewe nazuilia ninyamaze, siwezi nyamaza. And then I was just crying and the Holy Spirit akajaa ile nyumba, akasimama statue, hamove.
You around saa 9 ya usiku, vile unasikiaga Bible, it is a true pattern of the Bible ziko. You need to encounter with God, my sister. Hallelujah. Saa 9 ya usiku hapo ndio nilikul, nikasikia no wale wadada bado wanaomba, wanaomba, plot mzima imeshikwa na earthquake, imeshikwa na earthquake. Wale wajaokoka wameshtuka, wamesimama kwa milango, hawajalala, wote wamesimama kwa milango. They are waiting for the drama, they are waiting for this drama. So then saa 9 nikaamka, nikatulia. Nilipotulia nikaenda kwa wardrobe. Niliamka tu hivi nikaenda kwa wardrobe, nikamwambia, "Excuse me sir, Mungu akubariki. Kuna nguo moja nilikuwa nimenunuliwa very expensive." Very Ibrahim. Mnajua Ibrahim, wale watu wa rika yangu mnajua Ibrahim. Wakati huo ndio ilikuwa na nguo zile expensive. So nilikuwa nimenunuliwa moja, nikatoka nikatoa nikamwekelea hapo kwa kiti. Nikachukua tule tuskati nilikuja natuo, tumegonyara. Haleluya. Kasichana ka Yesu. Nikachukua uto tuskati, nikatuweka kwa kabag. Aka juu nilikuwa natusiwa na abo niende nikakae na mapasta. Wewe enda ukaolewe na mapasta, enda ukakae na mapasta huko kanisani. Nikamwambia, "Let me go to the church. That is where I belong. That is where I belong." And it was like akaniambia, "Guy, kama serious." Ndio nilikuwa serious. Alafu hata yeye anatetemeka. Nyumba plot mzima imeshikwa na earthquake. Hata yeye mwenyewe anatetemeka. Do you know, alirudisha jina hili na itakuwa Jerry, jina la kwetu. Akaniambia, "Jerry, nimekuomba kuanzia leo hiyo kanisa uendake, lakini usitoe." Alafu akasema watu wetu. Sasa akaanza kuongea. Unasikiaga wakati unasikiaga madimoni yana manifest. Kuna wakati madimoni yana manifest. When the power of the Lord come upon you. Sasa akaanza kusema nang'ania wito, akauga ati uthie nang'ania wito. So anawataja wote, kumbe madimoni yana manifest. Deliverance ni real. Deliverance ni real. Hallelujah. Kwa hivyo mimi sipiganagi na madimon na sipiganagi na watu wale wanafanya no, sipiganagi si madimon. Madimon napiga vizuri. Kile sipigani nayo ni deliverance, sababu najua kuna watu wameitwa kwa hiyo line. Na ikiwa umeitwa kwa hiyo line usibishane, wacha afanye deliverance. Na ukijua umeitwa kwa hiyo line, ifanyie vizuri na uwe na spiritual covering mzuri. Juu ukifanya deliverance kama huna spiritual covering mzuri, my friend, tutakuzika. Tutakuzika. Deliverance haifanyangwi na mtu ana spiritual covering mzuri. Ukijaribu kuifanya na huna spiritual covering mzuri, hata ikiwa mchungaji, ina knock out. Yeah, ina terminate, inakurudia, ina counterfeit. So nilipotoka hapo, I blessed the name of the Lord, nikaanza kwenda church free day. Nikapewa mpaka saa 7. Misa yangu ilikuwa mpaka saa. Kutoka hapo, hiyo ingine ni story, nitakupea siku ingine. Hallelujah. Next time nitakusema na habari itaendelea. It's like movie, like video. Mpaka vile familia mzima ilikuja kuokoka, nitakuja kukwambia wakati mwingine, sababu familia mzima Mungu alianza kuwa visit one on one. Bwana atukuzwe. So mama ya Musa alijua how to incubate. Hii story imetoka, kuna mama anasema haendi church juu ya mtoto, haendi kanisa sababu ya Bwana, haendi kanisa sababu ya kitu fulani. Wapendwa, God first. Mimi kila nasemaga, usikose kuangalia nyumba yako vizuri, uwekelee mapasta. Juu mapasta tunawekeleago mizigo hata sio yetu. Wewe hujijui vizuri na ushirika wako na Mungu. Kama mimi sikujua my fellowship with God, what changed my husband? It is my encounter with God. Wacheni mama, unafanya mapasta wapigwe bure. Yaani pasta wako hana amani. Unaambia kwa, oh, ni pasta wako na simu, ni yule pasta wako anapiga simu sababu ulikataa ku encounter. When you encounter with God, your husband will not blame your pastor. Will not blame your bishop. Will not blame anybody in the church. Atajua ya kwamba my wife Ameokoka. My wife anapenda Mungu. The mother to Moses, he incubate. Hallelujah. Today, for us to be fruitful, first of all, I think I will say maybe 3 points ama 4, alafu nimalize na Mungu atatubariki. Hallelujah. Tutafanya nini for us to be fruitful? Number one, tulisema our topic is serving God purpose. How can we serve the God purpose? Number one, you must be a risk taker. You cannot serve. Service ya God haitowangwi na watu wavivu. Haifanyangwi na watu ovyo ovyo. You must be a risk taker. You must be a risk taker. Yaani unapenda Mungu hata wakati situation inasema usipende Mungu. Unapenda Mungu hata wakati kanisa inaenda chini. Bwana asifiwe. Unapenda Mungu hata wakati kwa familia hakuna amani. Yaani you are a risk taker. You are there in your knees. You are there in your knees without any excuse. Watu wengine hapa tukishikwa na kahoma, kahoma tu, ngai, kahoma. Kahoma, my friends, kahoma. Basi nilikuwa na kihoma. Nikaona nikikuja nitaambukiza watu. Si uvae mask na ukuje. God is a healer. Come and encounter with the healer. Amen. So you must be a risk taker. The mother of Moses, Jochebed, was a risk taker. Do you know he was serving God purpose? She was serving God purpose. Moses, he was the one to deliver these children of Israel. Kwa hivyo the mother of Moses alikuwa risk taker kwa sababu ya kuserve God purpose. Kile umebeba kitasaidia generation. Wapendwa, if Mary was not a risk taker, today singekuwa hapa nikikwambia kile ninakwambia. I was a risk taker kwa mvua. I was there. Shakabaganda. Eish. Maushuhuda niko na mingi, wacha nisiseme ingine sababu ya wakati. Lakini naweza kukuambia yale mambo nimeshairisk. I was a risk taker. Ile mawe mbili mnaonanga hapo, mnaona triple O. Huko chini kulikuwa mawe. Mawe makubwa hivi inakaa meza. Saa 11. Sababu watu wa ploti walianza kusema ninawapigia makelele nilipokuja Ruai juu ya kuomba. Si uombe watu waseme unawasumbua. Yaani wewe mama, ona nginya wote ukipewa uombe chai hapa. Wewe wa mfea, shaitani ashindwe. Bwana asifiwe sana. Taiko ulikuwa umetoka kwa mfea, pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Yaani mama mwingine hapa hata akiamua, simama tu tuombee chai. Amen. Hatutaki. Lazima tuhakishe moto wa Roho. Angalia mwenzako muulize, na church ukiambiwa usimame uombeshe chakula utaomba? Mama, we have to be filled with the Holy Spirit. Na wakati Roho anakuja juu yetu, Roho wa Bwana ni moto. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Unateketeza chochote kiko karibu na wewe. Unasema lazima nipate njia, lazima nitekeleze mahusiano na makusudio ya Bwana. Be a risk taker. For you to be fruitful in the kingdom of God, be number two. Number two, you must refuse to be ordinary. Lazima ukatae kuwa mtu ordinary. Yaani mama wa kawaida, mama wa chabe peke yake, mama wangu ngone maito, ngone mwaito. Yaani wewe tu ni mama wa kawaida. Thank you so much, Mama Vivian and your team mko hapa. Bwana asifiwe sana. Hawa wapendwa, siku moja hii naweza peana juu mko hapa. Amen, sio siri.
Walikuwa wanataka kwenda kikundi na nilikuwa na mkutano. Bwana asifiwe. Niseme ama nisiseme? Nashukuru nimekuja na wao. So mimi nikamwambia it's okay, it's up to you. Wale wanataka kwenda. Lakini mimi ningemuomba kwanza, tukiwa kwa ofisi juu ilikuwa ni mkutano ilikuwa inaendelea jioni, naita Wambui. Wambui anajipatia busy. Busy juu hataki kuniambia hata ku. Lakini lazima alikuwa anataka aende waka ngone mwaito. Ule mwingine, yani wanajipa shughuli. Bana nashindwa. Hii timu yangu leo ina behave aje? Ina behave aje? Kumbe wamejipatia shughuli, wameambiana wewe ujipe shughuli juu ukiulizwa wewe usiseme tunaenda na wewe. So kila mtu alikuwa wamejistrategize. I thank God. Mungu hakosagi watu kufanya kazi. Mungu akachukua tu watu wale walifanya kazi. Hata ikiwa hawakufanya perfect, walifanya tu vile walifanya na Mungu akawasaidia. Nao hawa watu wakone maito wakae. My friend. Ina shida walienda. Sijui walirudi kwa mlirudi siku hii ingine. Walilala kwa barabara. Na mimi sikuwaombea mabaya wapendwa, hata sikusema kitu. So mimi si walisema wanaenda, si ni watu wazima. Sasa wewe pastor na hujawazaa, si wafanye kile wanataka. Si Mungu adiru na wao juu yeye aliwaita kwa kazi yake. Sasa Mungu akadiru na wao kivyao. Sasa leo wananiulizaga tarehe fulani kuna kitu. Nawaambia endeni na amani. Wanaenda wanarudi na amani. Wapendwa, it is good to understand your role. Wacha kusumbua mchungaji. Yaani wewe ni wa praise and worship. Na haki wewe ndio unategemewa kwa hiyo madhabahu. Haki wewe ndio unategemewa sana kwa hiyo madhabahu. Lakini pasi yake kuja. Kai, oye, kinya katibu. Fulani, uko wapi? Basi, you know my husband alitaka twende outing leo na singeweza kuharibu Jerusalemu. Jerusalemu, Jerusalemu, Jerusalemu. No we ukogothaga takĩrĩa. Hiyo Jerusalemu. Haleluya. Yaani unafanya Reverend ateseke hapa kwa madhabahu. Juu mtu wa praise and worship hajakuja na ni wewe. Ni wewe. Na wewe umeenda gone maito kwanza Sunday. Ndio umeweka gone maito. Ne gone maito kana ne gone. Gone maito. Kwa Kikuyu ni kamweretho. Ndio umeweka hiyo siku Sunday. Siku ya wewe kukuja kuserve makusudio ya Bwana. Do you know kila dhabihu unatoa hapa inarudi kwako. It goes back to you. Haiendeki kwa pastor. The credit is not for pastor. The credit is for you. When you are serving in ushering, the credit is for you and your children. It's for you and your generation. My friend, wapendwa, let's serve God purpose. Don't be an ordinary woman. Kataa kuwa ordinary woman. Ati wamama wakisema tunagoma, hata wewe unaungana na wao mugome. Yaani wamama wakiongea mambo ya pasta, unaunganika na hiyo kikundi. Can you become extraordinary? Bwana asifiwe. Sasa hii mshene niko na mingi ya maushuhuda. Siku moja nikiwa Ruai, kanisa nilikuwa na shiriki. Yes, I thank God mimi ile kanisa niko nilipeanwa officially. Yes, I was a member of Gospel Revival Center under Bishop Job Ruai. Wakati nilihamia Joska, alikuja akanipeana kwa ile kanisa niko officially. Sababu hakukuwa na makanisa, akanisaidia, akanisukuma tufungue kanisa, nikamwambia sijasikia hiyo kitu, sijasikia daddy, sijasikia. So alinipeana officially. Wapendwa, wewe siku moja hiyo kanisa wakawa wanataka kugawa church. Kakundi, kakundi, kakundi kawatu. Najua na watu wanakuwa wana upako. Gai wa goma, upako ya shetani inakaanga kama moto.
So juu kwangu ndio kulikuwa mbali, walikuwa wanakujaga Kamukunji kwangu. Wewe ninaongea na nani? Wanakujaga Kamukunji kwa nyumba yako, uongelelee pastor, sema shetani ashindwe. Tumeakisha moto kwa hiyo nyumba. Wakakuja. Alafu wakaanza Kamukunji. So nikiwa hapo ninapika chai nikiwaletea, si tunaendelea na story za pastor mke wake. Kitu ikaniuliza, who are you? Roho wa Mungu akaniuliza, who are you talking about the man of God na mke wake? Nikasikia nimetubu nikiwa hapo, nilikuwa na kastofu. Bwana asifiwe. Na ninatoaga ushuhuda wa hiyo kastofu kalipika mara mingi bila mafuta sababu ya imani. Haleluya. So, nikatoa ile chai, nikaanza kutubu. Mimi niko jikoni, wao wako pale mezani wanaongea na ninasikiza. Unajua vile wamama tunakuanga, no, umeenda hau kamera, so nikasikia Roho wa Mungu amenirebuke. So I was just cooking the tea na nimenyamaza. So nikaanza kutubu, nikaanza kuambia Bwana, my house is not a camp of akina wanaitwa nani hawa walimezwa na walikatikiwa Kora, akina, my house is not a camp of akina Kora. Yes, Lord, my house is not a camp of the Kora. Lord, si ufanye watu waende. Mi nikanyamaza and then nikaanza kutubu. Nikaanza kutubu kwa ajili ya atmosphere ya nyumba yangu. Nikasema Mungu nisamehe. Hii atmosphere imeongewa kwa mambo ya pastor. Mungu akisamehe nyumba yangu nitakase. Bwana, ninaomba msamaha wako. Ndio hii laana isiangukie watoto wangu. Ndio Mungu, hii laana sasa hiyo nilikuwa na Steve isiangukie watoto wangu Mungu. Akinisamehe. Mimi nikaanza. So nikiwaekea chai siongei, nikamwambia wasimame, wangoje niombee chai. Do you know kwani walikunywa chai? My friend, kwani chai ilikunywika? Nilipoambia wacheni tuombee chai, nikaanza haraka ya dabosaka. Bwana, tunapokunywa chai tusamehe. Tumeongea kwa mtumishi wako. Wacha nilie, wacha wote waanze kulia. Kwani chai ilikunywa na mtu aliamka moja moja. Tuliposema amen, wakasema hiyo story tuachane nayo. Mama Steve akiwa hiyo story tuachane nayo. Akiwa kai Mungu atusamehe. Wakasema ondoa hii chai. Wewe tuombe. Wewe kwanza ndio ulianza hiyo story. Hapana, sio mimi, ni fulani alituletea. Hapana, ni fulani alituletea. Hapana. Shakakabakadadadada. Hey! Nyumba ikabadilika. Nikamwambia, nimesikia Roho wa Bwana amesema hivi, kwa siku 7 tufunge, tusikule na tusikunywe, na siku ya 7 tukutane kwa hii nyumba na muombe hii nyumba, muombe msamaha. Wakasema ati? Nikamwambia hivyo ndio Roho wa Bwana anasema. Roho asema. Haleluya. Laini saa hiyo ilikuwa imeteremka, ya kweli si ya uongo. Nguvu za Bwana zilikuwa zimejaa kwa hiyo nyumba, na wote wakakubaliana, na tukashikana maombi, tukaomba neema ya kufunga na kuomba. Tukiwa siku ya 4, Mungu akanitumia msichana kutoka Karura Forest. Karura alikuwa amefunga na hanijui na hajainiona. Akakuja na akaamua mahali tutakutana, na ni kweli alishuka hivi kwa gari akakutana na mimi. Akakuja amenikumbatia akaniambia, my sister, ni wewe nimetumwa kwako. Jesus, yes, the same grace. Shaya shetani. Akaanza kuomba kwa barabara. Akaniambia ni wewe, ni wewe, ni wewe. Unaitwa Mary? Hey, hey, naitwa Mary. Nimetumwa na Roho wa Bwana kutoka Karura. Ameniambia usitoke kwa hiyo kanisa. Wewe uko katika uwanja wa vita na utaitwa mshindi sababu utashinda. Akaniambia na wale watatoka watapata judgment ya Mungu. Akaniambia wewe na dada mwingine anaitwa Grace. Kuna rafiki yako anaitwa Grace na ni kweli. Do you know this Grace? Alikuwa kazini yake na wako wanajuana. Sasa mimi nikamshika, nikamwambia kwa Grace sio mbali na hapa tuko. Grace, Grace, kuja, kuja, kuja. So tukaita Grace. So Grace alipomuona akaniambia, Guy, she's my cousin. Sasa Guy huyu, lakini Yes, I'm not your cousin today. Mimi am a voice of God. Na kwa hivyo naomba nilete ujumbe. Wewe na dada Mary mumeambiwa msitoke kwenye hiyo uwanja wa vita, na mumeambiwa mwende mwambie, si mko na maombi? Na ni kweli hakuwa anajua, na ni kweli kusema kweli hakuwa na simu. Grace hakuwa na simu ati alikuwa amempigia. So akaambiwa si mko kwa maombi? Akamwambia ndio. Akamwambia after 7 days mkikuja kufungua maombi, mwambie hao watu wasitoke kanisani, na wale watatoka watapata judgment ya Mungu. I can testify today. Wale walitoka juu, wengine walisema hiyo ni forojo, walisema hakuna roho ametuongelesha. Naweza kuambia mwangalie, mwangalie, mwangalie. Wale tulivumilia, Mungu alikuja alitupigania. That is why we are here today, kuwa kile tuko leo. Wapendwa, be a risk taker. Kataa kuwa an ordinary woman. Usikubali kukunywa chai za mushene, badilisha. Usikubali kusaliti watumishi wa Bwana, wafunikie, wafunikie. Tafuta vazi ya kuwafunikia. Mama ya Musa aliserve makusudi ya Bwana kwa kuficha Musa, ndio Israeli ikombolewe. Kama hangerisk mtoto wake, Israeli haingekombolewa. Ya mwisho, silence is a weapon. Silence is a weapon. Wakati mwingine jifundishe kunyamaza, jifundishe kunyamaza. Usiongee kila kitu, usiongee kila kitu. Woman, be a wise woman. Mambo mengine unaongea ya nyumba yako, ndio mambo imeharibika. Mambo mengine umeambia watu wale hawafai kuambiwa, ndio mambo yako imekuwa mbaya. Kumbe ulikuwa na destiny, lakini ulipatia adui akaua hiyo destiny. Wapendwa, be wise, be wise, be wise. Ukikataa kuwa mama wa kawaida, the wisdom of God itakaa katika maisha yako. In the book of Proverbs chapter 19 verse 21, nikimaliza, the Bible says, many are the plans of a person. Let's read in my Bible. Na ikiwa wa Kiswahili amefika naweza tusomea Proverbs chapter 19 verse 21. Tunapomalizia, niko na mambo mengi ya kusema, lakini wache tufike hapo because of time. I'm sorry, naona muda umeenda. Proverbs 19 verse 21.
Nitasoma.
Yes.
Ndipo Bwana akamwambia Musa.
Proverb 19, Methali 19:21.
Ndipo Bwana akamwambia Musa.
Methali. Many are the plans in a man's heart.
Acha tusome Mithali
21.
19:21. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Kuna mipango ama mambo mengi katika mawazo ya mwanadamu, lakini purpose of the Lord shall prevail. Serve God purpose. Na ninakwambia kile kita prevail in your life sio hiyo mengine, it is the purpose of God. Let us serve the Lord. When we come to serve the Lord, usiserve Mungu ukigojea kitu ingine. Wewe tumikia Mungu tu. Jitoe, jitoe, jitoe. Jitoe chochote unaweza jitoa nayo. Usijali watu wanasema nini. Siku hizi kumekuwa na mtindo ya kwamba ati hiyo kanisa nyinyi mnalipwa. My friend, ukilipwa mshahara wako imefika duniani. Can you serve the Lord?
And the Lord will pay you. The Lord will reward you in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Ephesians chapter 2 verse 10. Ephesians chapter 2 verse 10. We are created in Christ. Ephesians chapter 2 verse 10. Ephesians chapter 2. Kifika hapo tusomee my sister.
Tutasoma katika jina la Yesu, Ephesians 2 verse 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen. Tumeumbwa kwa mfano wake na Kristo, na pia we are created in Christ Jesus. Tuyatekeleze matendo mema. My sister, kuwa mtu wa matendo mema. Kuwa mtu wa matendo mema. Siku ya leo nikiomba, may the Lord help you to incubate the vision of that church. Shikilia mchungaji, fanya matendo mema, ombea hilo kanisa mpaka Bwana atimize kusudi lake. Na nimekuambia ukifanya hivyo, it's not for the benefit of pastor, it's for benefit of your generation. Na kwa hivyo ni ombi langu siku ya leo ya kwamba kila mmoja wetu tukitoka mahali hapa tutatekeleza makusudi yake Bwana. Let's serve God without murmuring, without complaining. Let's serve God with all of our heart, with all of our heart. God has given us different ability and capacity. Can you serve the Lord in your capacity? Ikiwa wewe unaweza fagia, fagia hiyo kanisa. Ikiwa Mungu amekubariki kuosha pale jikoni, osha pale jikoni vyombo na usilalamike. Just do that faithfully. God will reward you. The mother of Moses was rewarded. Alipoambiwa akaangalia mtoto, aliweza kuwa rewarded. Even you, whatever little, God will reward you. God will reward you. The Lord is our rewarder. Usingoje kuambiwa asante na watu. Usingoje kuambiwa ate unafanya vizuri. Wengine hata watakukwaza zaidi. Lakini ukijua kusudi la Bwana, that I'm here to serve God purpose in this church, you will serve God faithfully. You will serve God faithfully. May the Lord bless you. Nikiomba tusimame kwa miguu yetu kwa ajili ya wakati. Na umwambie Bwana nisaidie to be like the mother of Moses. Help me even to become a listaker. Kwa sababu sitaki tu nikae an ordinary woman. In the mighty name of Jesus Christ. Lazima nibadilike. Lazima niwe na kusudi la Bwana. I must have a reason to be in the church. I must have a sense in the church in the name of Jesus. Mwambie Bwana, I'll be there intentionally serving you pasipo kusukumwa. I must fulfill a specific mandate in my church in the mighty name of Jesus. I must fulfill a certain mandate in the kingdom of God in the mighty name of Jesus Christ. God will pay you. Shakayanda Rabosaya. There are so many examples in the Bible, like Hannah, like Ruth. Be there with a specific mandate. Mwambie Bwana nisaidie, ikiwa sijajielewa nijielewe katika jina la Yesu. In your knees, mwambie Bwana, kwa magoti utazalisha vitu, kwa magoti mambo yatatendeka katika jina la Yesu. Baba, ninasema ni asante kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo. Ninaomba kwa ajili ya wamama hawa watumishi wako katika mji wa Maraa, na tunaomba katika ushirika wa Maraa kuna mambo yatazalika, makanisa yatainuka, wachungaji watakuwa na amani, wachungaji watasimama, kwa sababu sisi kama wamama we will serve the God purpose in this The honor. In Jesus' mighty name, we pray and we believe. Can you shout a good amen? Thank you, our leader, kwa ajili ya kutupa hiyo nafasi. Bwana wa amani awabariki watende.
Tupigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Amen, amen. Tukaweze kushukuru na kupigia mtumishi wa Mungu makofi kwa sababu ya kutupa hiyo wakati. Amen, amen, amen. Naamini ya kwamba yale yote ambayo tume